Okay, mtazamaji wa Barmedas TV, uhali gani? Nikusalimie sana, nikukaribisha sana katika kipindi chako kizuri ukipendacho, kipindi cha Sikika. Kama ilivyo kawaida, kipindi chetu wanakuambia ni kipindi ambacho kinazunguka kwenye mabaraza mbalimbali ya wanyakahawa, lengo kubwa ikiwa ni kujadiliana masuala mbalimbali kuhusiana na mada husika. Huwa tunajadili masuala ya msingi, na siku hii ya leo mada yetu ambayo tutakuwa tukijadili, tutakuwa tunajadili juu ya sheria zinazomlinda au niseme sheria zinazowalinda watoto wafanyakazi wa nyumbani, sheria zinazowalinda watoto wafanyakazi wa nyumbani. Na katika kulijadili hili nitakuwa naye mwanasheria kutoka shirika la Wote Sawa, ambalo hili shirika na linafanya kazi ya kutetea watoto wanaofanya kazi za nyumbani. Anaitwa ni mwanasheria Jacqueline Ngalo. Katika kulijadili hili tutakuwa naye huyo. Na siku ya leo tuko wapi? Basi tuko Igoma, baraza la wanywa kahawa Igoma. Na inayekualika siku zote mimi ni Rehema Evans. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho, takriban lisali moja utapata kujifunza mengi, lakini pia utapata fursa ya kuweza kuchangia chochote kuhusiana na mada husika kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Ingia pale Facebook, andika barmedas.tv ukatoa maoni yako pale, au unaweza ukanitafuta mwenyewe Facebook Rehema Evans, au Instagram Rehema Evans M, unaandika 5 pale ya namba, utanipata ukatoa maoni yako hapo. Karibu sana. Kwa kwanza, kama ilivyo kawaida, huwa mimi napenda kukaribishwa na wenyeji ambaye yeye anakuwa ni mwenyekiti wa baraza husika, ili aweze kunipa ridhaa mimi ya kuweza kuendelea na shughuli, kwa sababu tuko ugenini, tuko kwa watu, lazima tukaribishwe kitanzania zaidi. Mwenyekiti, naomba utusalimie, karibu. Simama.
Asante sana ndugu muhusika wa kipindi hiki. Mimi kwa niaba tu ya wananchi wa Igoma, kikundi chetu cha wanywa kahawa kama ulivyowataja, ninakukaribisha wewe sasa uendelee na mada yetu hapa kwa kumuita mtangazaji au msimamizi wa mada husika aendelee. Karibuni sana.
Asante sana. Huwa napenda mimi kupata ridhaa kwa mhusika, hapo mimi nakuwa huru. Hivi sasa tuko huru, tunaweza tukaendelea na mambo yetu. Kama nilivyokuambia, mgeni wangu anaitwa Jacqueline Ngalo, ni mwanasheria kutoka shirika la kutetea watoto wanaofanya kazi za nyumbani. Anaitwa Jacqueline Ngalo, yeye ni mwanasheria. Dada Jacqueline, karibu. Naomba usimame wasalimie wadau wa Igoma, lakini pia wasalimie watazamaji wa Barmedas TV. Simama tu, nitakushikia. Yuko.
Nikijishikilia ndo nitakuwa comfortable.
Haya.
Habari za asubuhi jamani. Naona mnapiga kahawa na hii hali ya hewa ya baridi nini. Mambo ni mazuri. Basi mimi nimefurahi kuwa nanyi leo. Nitasema kwa ufupi sana kuhusiana na sheria zinazomlinda huyu mtoto mfanyakazi wa nyumbani. Na baada ya hapo basi mtakuwa huru kama kutakuwa kuna mtu mwenye swali, mwenye maoni au chochote. Leo nipo kwa ajili yenu kwa muda wa lisali moja kama alivyosema dada Rehema.
Jitambulishe tu.
Sawa, kama alivyonitambulisha ninaitwa Jacqueline Ngalo. Mimi ni mwanasheria kutoka shirika la Wote Sawa, na shirika letu linahusika na kutetea haki za watoto wanaofanya kazi za nyumbani. Tupo hapa hapa Mwanza, tunapatikana Capri Point, na tupo pale kwa ajili ya kuangalia maslahi ya mtoto wa Kitanzania ambaye tayari ameingia kwenye ajira akifanya kazi za nyumbani. Asanteni sana.
Asante kwa utambulisho dada Jacqueline. Labda usikae. Nenda twende moja kwa moja. Dakika 3 tuambie sheria inasema nini kuhusiana na huyu mtoto.
Asante sana. Kwanza niseme kwamba kwa nchi yetu hii ya Tanzania hatuna sheria ambayo inamuongelea moja kwa moja mfanyakazi wa nyumbani. Lakini zipo sheria nyingine ambazo kwa namna moja au nyingine zinapogusa maslahi ya Watanzania wengine zinakuwa zinagusa pia maslahi ya mtoto. Basi kwa hiyo kwa mantikio basi moja kwa moja huwa tuna sheria ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo yenyewe ni sheria ambayo iko mahususi kwa ajili ya kutetea maslahi ya mtoto yoyote yule wa Kitanzania bila kujali kwamba huyo mtoto ni mfanyakazi wa nyumbani au sio mfanyakazi wa nyumbani. Lakini ndani ya sheria hii kuna vitu mbalimbali ambavyo tunasema moja kwa moja vinamgusa mfanyakazi wa nyumbani. Kwa mfano, ndani ya sheria ya mtoto mwaka 2009 wameongelea umri wa chini wa mtoto kuajiriwa. Na kwa mujibu wa sheria hii mtoto anaruhusiwa kuajiriwa akiwa ana miaka 14 na Kuendelea. Mtoto yote ambaye hajafikisha miaka 14 haruhusiwi kuajiriwa. Lakini sambamba na hilo, sheria hii ya mtoto mwaka 2009 imeweka wazi kwamba mtoto huyu ambaye ataingia kwenye ajira katika umri huo hapaswi kufanya kazi ngumu. Atapaswa kufanya kazi ambazo zitampa nafasi ya kujiendeleza, kazi ambazo hazifanyiki kwa masaa ya usiku na kazi ambazo hazifanyiki viwandani, kwenye migodi na kadhalika. Kwa pamoja na kwamba sheria imesema kwamba mtoto atafanya kazi akiwa na miaka 14, lakini imeweka kabisa mazingira gani mtoto huyu anapaswa kufanya kazi. Sambamba na hilo pia huwa tunaitumia sheria ya ajira na mahusiano kazini. Sheria hii ambayo na yenyewe pia inahusika na masuala yote ya ajira kwa ujumla wake, lakini pia moja kwa moja tunaitumia kwa ajili ya kulinda maslahi ya huyu mtoto ambaye anafanya kazi za nyumbani. Sheria hiyo pia imesema kuhusiana na swala hilo la umri wa mtoto kuajiriwa, kama nilivyosema kwenye sheria ya mtoto ni miaka 14, na imesema mtoto asifanye kazi kwenye mazingira ambayo ni hatarishi, kazi za usiku, kazi ambazo zinapaswa kufanyika kwa masaa ya usiku, kwa maana kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 12 asubuhi. Mtoto huyu pia anapaswa afanye kazi kwa muda usiozidi masaa 6 kwa siku, kwa mujibu wa sheria hiyo sasa ya ajira na mahusiano kazini. Lakini sambamba na hilo pia inatakiwa iwe kazi ambayo itampa nafasi ya kujiendeleza kielimu kama atapenda kufanya hivyo. Lakini sambamba na hilo pia tuna kitu kinaitwa waraka wa mishahara, ambacho hiki kimetokana na hii sheria ya ajira na mahusiano kazini, na waraka huu wa mishahara umetengenezwa kwa ajili ya kuweka viwango vya chini vya mishahara kwa sekta ambazo sio rasmi. Moja ya sekta ambazo zinaguswa moja kwa moja na sheria hii ni wafanyakazi wa nyumbani, bila kujali kwamba huyo mfanyakazi ni mtoto au ni mtu mzima. Kwa hiyo kwa kutumia waraka wa mshahara, basi Mtanzania yoyote ambaye anafanya kazi za nyumbani na anakaa kwa mwajiri wake, na mwajiri wake labda ni Mtanzania ambaye ana kipato cha kawaida sana, kipato cha kati, basi atapaswa kulipwa si chini ya shilingi 40,000 kwa mwezi. Kima cha chini ni 40,000, kwa hiyo inatakiwa sasa ianzie hapo kwenda juu kama ni 50, 60, 70, lakini isishuke chini ya shilingi 40,000. Lakini pia kwa mujibu wa waraka wa mishahara huu, mtoto huyu ambaye anafanya kazi za nyumbani kama hakai kwa mwajiriwa wake, maana huyu wa kwanza 40,000 ni yule ambaye anakaa hapo na kupata huduma zote. Kama anakuja na kuondoka, basi atapaswa alipwe 80,000 kwa mwezi. Lakini pia kama anafanya kazi kwa watu wenye kipato cha juu sana, kwa maana ya wafanyabiashara wakubwa sana na mabalozi wa, kwa mfano mabalozi wa Tanzania labda katika nchi zingine au mabalozi wa nchi nyingine wako Tanzania, basi anapaswa alipwe sio chini ya 150,000 kwa mwezi. Kwa hiyo kwa mujibu wa huu waraka wa mishahara umegawanya viwango vya mishahara kwa mantikio ambayo nimetoka kuisema. Lakini pia tunao mkataba wa kimataifa wa shirika la kazi la kimataifa namba 189. Mkataba huu na wenyewe moja kwa moja unagusa maslahi ya mfanyakazi wa nyumbani kwa sababu unahusiana moja kwa moja na kazi za staa kwa mfanyakazi wa nyumbani. Wenyewe umeweka mazingira mbalimbali ambayo mfanyakazi wa nyumbani anapaswa afanye kazi zake, awe ni mtoto awe ni mtu mzima. Kwa hiyo ni mkataba ambao Tanzania umeusaini, lakini bado haujaridhiwa kutumika kama sehemu ya sheria za nchi yetu. Lakini pia huwa tunautumia katika kuhakikisha kwamba tunatetea na kulinda maslahi ya huyu mtoto. Nimepewa dakika 3, naamini nimezitumia ipasavyo.
Asante sana, shukrani sana. Naomba uchukue nafasi yako ukae. Jamani, niwaiteje Igoma, baraza la wanyakahawa Igoma. Mmemsikia dada Jacqueline? Mtazamaji pamoja na mdau ambaye uko hapa, dada Jacqueline ameongozana na watoto ambao wao wanafanya kazi huko majumbani. Na wenyewe watatupa kidogo, kila mtu dakika moja moja, tuwasikie wa experience zao, mazingira ya kazi huko wanakofanyia kazi yako vipi. Karibu, wa kwanza anza wewe, simama. Jitambulishe. Nakushikia.
Kwa jina naitwa Debora Michael.
Debora Michael. Ongeza sauti.
Kwa jina naitwa Debora Michael.
Aya, tuambie mazingira ya kazi unakofanyia kazi yakoje?
Mazuri.
Mazuri. Hivi vyote vilivyotajwa hapa vinatekelezwa huko kwenye mazingira yako ya kazi?
Yeah.
Vinatekelezwa. Asante sana, kaa. Watoto sauti zao ni ndogo kidogo, naomba mjitahidi kuongeza sauti, sawa? Au mnaogopa? Eh? Aya, simama, jitambulishe kwa sauti kama uko darasani.
Kwa jina naitwa Lucy Elias, ni mkazi wa Igoma. Changamoto tunazopitia sisi wafanyakazi wa nyumbani, tunapitia changamoto nyingi sana. Kwa mfano, unaweza kukuta ni unamfanyia mtu mwingine kazi, lakini anakuwa anakupiga muda mwingine, anatukana bila sababu, au yani anakuwepo tena ni mkali muda wote, yani hata anakuwa ni kwanza hata eleweki. Alafu sasa isitoshe mshahara wenyewe anakupa kidogo kweli. Anakupa mshahara shilingi 30,000. Alafu kazi unazofanya pale ni kazi nyingi sana, yani hata haziendani na ule mshahara unakuwepo unapokea. Kwa hiyo changamoto zetu tu sisi wafanyakazi nyumbani tuna changamoto kama hizo.
Sawa. Huyo ni, umesema unaitwa nani?
Lucy Elias.
Lucy. Huyo ni Lucy. Wako watoto wanne. Mwingine huyo hapa karibu.
Kwa majina naitwa Lecho Abeli, nafanya kazi za nyumbani katika kata ya Igoma. Kiukweli sisi wafanyakazi wa nyumbani tuna changamoto nyingi mahali pa kazi. Mojawapo ni hiyo, unamfanyia mtu kazi lakini inafikia mahala anakunyima mshahara na anakufukuza pamoja na nguo zako anakunyima. Kwa hiyo ni changamoto nyingi, lakini pia changamoto nyingine tunaokutana nayo, wale mabosi wa kiume wanakuwa wanatutaka kimapenzi. Kwa hiyo pia ni changamoto ambayo inatusumbua mahali pa kazi.
Sawa, tunazisikiliza changamoto alafu baadaye tutapata majibu kwa mama, kwa dada hapa Jacqueline kwamba wao huwa wanachukua hatua gani. Wao wanachukua hatua gani. Tunamaliza na mtoto baadaye afu tutaenda break. Karibu.
Kwa jina naitwa Dativa France kutoka kata Mkuyuni. Changamoto tunakutana nazo nyingi kutoka na mabosi wetu. Unakuta bosi anakuajiri, kazi unafanya lakini haziendani na kipato chako, yani mshahara wako haendani na kazi unazofanya. Au changamoto nyingine unakutana nazo kwa watoto, yani watoto wa bosi wale. Na wenyewe ni kikwazo mojawapo. Kwa hiyo napenda kusihi wananchi.
Wanakukwazaje watoto wa bosi?
Watoto wa bosi unakuta kwa mfano kama mtoto unamwambia kitu hawezi kukusikia, na ukimpiga inakuwa kero kwa bosi, na yenyewe inaweza kusababisha kufukuzwa kazi pale unapofanya kazi.
Tumewasikia watoto, tupate break fupi alafu tutarejea kuendelea na tutarudi kwa dada Jacqueline kwa ajili ya kupata ufafanuzi huwa wanawasaidia vipi hao watoto. Mtazamaji, tumerejea tena baada ya break fupi. Tunaendelea. Nadhani uliweza kuwaona watoto ambao walikuwa wakitoa maelekezo yao, wanaeleza hali halisi ya mazingira yao huko katika nyumba wanazofanya kazi. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, hujachelewa sana, kipindi hewani ni Sikika. Tuko baraza la wanyakahawa Igoma, tunajadili swala zima la sheria zinazowalinda watoto wanaofanya kazi nyumbani. Tunaendelea. Mimi naitwa Rema Evans, nilikwambia tukirudi tutaenda moja kwa moja kwa dada Jacqueline kupata ufafanuzi wanawasaidia vipi hao watoto na changamoto zao kama walivyoweza kuzitoa. Dada Jacqueline, karibu. Naomba simame sasa.
Ndio niseme sasa hivi.
Simama, simama nakuuliza swali. Tuambie mnawasaidia vipi kama Wote Sawa? Hili ni shirika ambalo linawasaidia watoto wanaofanya kazi za nyumbani, si ndio? Na wametoa hapa changamoto zao. Tuambie kwanza mnawapataje, wao wanawafuata, alafu mnawasaidiaje?
Sawa, asante sana. Ni kwamba tunao wadau ambao tunafanya nao kazi na wanaelewa kwamba Wote Sawa tunahusika na kutetea haki za watoto wanaofanya kazi majumbani. Kwa hiyo ni kupitia hawa wadau mbalimbali ambao tunafanya nao kazi ndio huwa tunapata taarifa za watoto wanaofanya kazi za nyumbani, aidha ametendewa ukatili au kama kuna tatizo lolote. Kwa hiyo wadau wetu ni pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, sana sana wenye viti wa serikali za mitaa. Tunao wadau kwa maana ya ustawi wa jamii, tuna polisi, kuna mashirika mengine ambayo tunafanya nayo kazi. Kwa hawa ni watu ambao moja kwa moja huwa wanatupa taarifa kuhusiana na vitendo vya ukatili ambavyo vinaendelea katika familia mbalimbali. Lakini taarifa nyingi zaidi tumekuwa tukizipata kupitia kwa viongozi wa serikali za mitaa, kwa sababu wao ndo wapo kule mtaani. Kila mwenyekiti labda ndo anakuwa anajua nyumba fulani kuna mfanyakazi, nyumba fulani hakuna. Na kwa hiyo lolote likitokea, hata wananchi wanakuwa mtu wa kwanza kwenda kumpa taarifa ni mwenyekiti. Kwa hiyo ndo wadau wakubwa ambao wanatupa taarifa hizo. Lakini sambamba na hilo pia huwa tunatoa huduma ya mafunzo kwa watoto ambao wanafanya kazi za nyumbani. Na kila baada ya mafunzo huwa tunatengeneza kamati au vikundi vya watoto wafanyakazi wa nyumbani katika kata husika. Kwa mfano kama Igoma tuna kikundi cha watoto wafanyakazi wa nyumbani cha kata ya Igoma. Kwa hiyo hawa ambao tayari wanakuwa wameshapatiwa elimu, wao ndo wanakuwa kama sasa ndio mabalozi.
Wa wenzao kule mtaani. Chochote kikitokea, basi kama taarifa ikumfikia mwenyekiti ameipata, ana uwezo wa kuipokea taarifa na kutufikishia sisi. Kwa hiyo ndio namna ambayo moja kwa moja tunakuwa tunapata taarifa, pamoja na kwamba pia wao tuna namba za simu ambazo tumezitoa kwa watu, wanatupigia, wanatupa taarifa. Kwa hiyo hata kama wewe labda ni mfanyakazi wa nyumbani au umemwona mfanyakazi wa nyumbani anapitia manyanyaso ya aina yoyote, basi baadaye dada Rehema atataja namba ya simu ambayo ni ya bure kabisa, na namba hiyo ukiipiga unatupata moja kwa moja wote sawa, na una uwezo wa kutupa taarifa na tukaifuatilia. Lakini sambamba na hilo pia tunapopata taarifa, tunachokifanya kwanza inategemea na aina ya ukatili ambao mfanyakazi mwenyewe ametendewa. Kuna kesi zingine ambazo ni za jinai. Kwa hiyo moja kwa moja tunachokifanya ni kwenda kufungua kesi polisi. Lakini kwa ishu za madai basi huwa mara nyingi tunajaribu kuona namna gani yule mfanyakazi anapata haki zake zote. Kwa hiyo inategemea tuna aina ya taarifa ambayo tutakao tumeipata au aina ya kesi. Lakini kwa kesi za jinai moja kwa moja tutazifungua polisi. Kwa zile za madai tunaweza tukajaribu kufanya usuluhishi, ikishindikana basi na penyewe tunafungua kesi kwa mahakama ya kazi kwa ajili ya huyo mtoto kupata haki yake ya msingi.
Asante sana, maelezo yameeleweka, si ndio? Haya, naomba ukae dada Jackie. Ni wakati kama ninavyokuambia siku zote, nakwambia kipindi ni Sikika, sio sikiliza. Kwa ni wakati wako sasa wa kusikika wewe kama mdau ambaye uko eneo la tukio, na hiyo ndio raha ya wewe kuwepo eneo la tukio. Karibuni wadau, kama una mchango wako mwenyewe, inawezekana unajua kuna changamoto ambazo unaziona watoto wanapitia, kwa sababu watoto wanaofanya kazi za nyumbani wapo kwenye mitaa yetu, wapo kwenye nyumba zetu, wapo kwenye nyumba za majirani zetu. Kama kuna changamoto ambayo unajua kuna watoto wanazipitia labda mtaani kwenu, unaweza ukatupa mchango wako. Lakini kama una swali kuhusiana na haya yaliyoongelewa hapa, karibu. Jitambulishe majina yako pia kwa sauti.
Asante ndugu mtangazaji. Kwa jina naitwa Muhoza Joseph, ni mkazi wa kata ya Igoma na ni mjumbe kwenye baraza la wanyakahawa kata ya Igoma. Swali langu kwa mwanasheria. Mwanasheria, mtoto anayetoka kijijini, anayotolewa kijijini kuja kufanya kazi za ndani hususan mjini, je, hana uwezo wa kwenda polisi na hawezi, ni muoga wa kwenda hata kwa mwenyekiti wa mtaa. Je, yule utampataje akiwa ndani ya ule mji aliyonyanyaswa?
Asante, nakusanya maswali matatu atajibu. Swali lingine? Amna? Naomba kupita. Karibu.
Ndugu mwanasheria, jambo langu ninalotaka kuuliza tu ni kwamba je, una utaratibu upi wa kutambua kwamba katika maeneo fulani kuna watu wanaohitaji kufanya kazi za nyumbani ambao wanatoka vijijini? Yaani wewe umejipangaje kujua kwamba sasa hivi kuna watu kadhaa wametoka vijijini ambao hata kama watafanyiwa hizo tabia itakuwa ni rahisi wao kutoa taarifa kwao, sababu kuna wengine wanakuja hawajui kama kuna utaratibu ambao nyinyi mnaufanya juu ya wao. Sasa nyinyi mmejipangaje juu ya hilo?
Swali la mwisho. Tuendelee nayo mawili. Karibu dada Jacqueline. Shika tu, nitakushikia mic uwe comfortable.
Yaani nisiposhika mic inakuwa siko comfortable. Sawa. Maswali yote mawili naona kama vile yanafanana fanana. Kaka pale wa kwanza ameuliza kwamba unakuta kuna mtoto mwingine ametoka kijijini, anapofika tu labda tuchukulie ametoka labda Mara huko, amefika tu Mwanza, hajui kwa mwenyekiti ni wapi na hajui namna gani anaweza akapata utetezi. Lakini niseme kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi pamoja na kwamba tunafanya kazi na viongozi, lakini pia tunafanya kazi na jamii nzima. Swala la ulinzi wa mtoto sio swala la Jackie peke yake kwa sababu yuko wote sawa, au labda ni swala labda la mwenyekiti peke yake sababu ni kiongozi. Lakini ukiangalia sheria ya mtoto inasema kila mwanajamii ana jukumu la kuhakikisha kwamba anaangalia maslahi ya mtoto katika eneo husika. Mimi nikiwa niko ofisini Capri Point siwezi kujua Igoma kule kama kuna mtoto ananyanyaswa. Na ndio maana tunachokifanya sisi tunajitahidi sana kutoa elimu kwa viongozi wa serikali za mitaa na kwa watoto wenzao ambao tayari wameshaingia kwenye ajira, ili kupitia wale tusaidie sisi kupata taarifa. Lakini pia tumekuwa tukijaribu pia kutoa elimu kupitia vyombo vya habari kama tunavyofanya na Barmedas. Kwa njia hiyo inakuwa ni rahisi. Kweli ni ngumu sana kujua kwamba nyumba gani kuna mtoto gani na ametoka kijijini na atapataje msaada. Na ni kweli kwamba ni wengi sana ambao hawawezi kutoa taarifa kwa sababu hawajui, au mwingine anajua lakini anaogopa. Na ndio maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunakuwa Tuna mawasiliano ya karibu sana na viongozi wa serikali za mitaa katika maeneo yote ili kuhakikisha kwanza kwamba mwisho wa siku hata ile taarifa ambayo imejificha sana inatufikia. Tumekuwa pia tukitoa elimu kwa jamii kupitia midahalo ya kijamii. Kwa hiyo kwa njia ile watu wanakuwa wanajua kweli kwamba kuna shirika la Wote Sawa na linafanya nini, na kila mwanajamii anakuwa yuko tayari kutoa taarifa. Kwa hiyo niseme kwamba ni swala ambalo kweli tukisema kwamba hatuwezi kuweka mfanyakazi wa Wote Sawa kila nyumba labda wanafuatilia, sio rahisi. Kwa hiyo kupitia hao wanajamii au kupitia labda viongozi wa serikali za mitaa, basi inatuwezesha sisi kupata taarifa hata zile ambazo unakuta zimejificha sana. Sijui kama nimejibu na swala la pili kwa mantiki hiyo.
Labda umuelezee, kwa sababu ni kweli kuna watu wanaitwa maagent ambao wanatoa watu, yani anaweza kakusanya watoto kama 10, 20, amewaleta sasa tayari kwa ajili ya kuwapeleka sokoni. Anatafuta tu nani, anatafuta mtoto mfanyakazi, anafanya nini, anawapeleka. Nadhani ndio lilijikita hilo kwamba kuna watoto ambao wanafika hapa mjini kabla hajaenda kule kwenye eneo la kazi. Nyie huwa mna hizo taarifa huwa mnakuwa nazo, na kama mnazo mna uwezo wa kuwafikia mkawapa elimu kabla hawajaingia kwenye ajira.
Sawa, kwanza kabisa niseme kwamba swala la maajenti ni swala ambalo kweli lipo. Lakini kama nilivyotoka kusema mwanzoni, ili mimi nijue kwamba fulani ni agent, lazima watu wa eneo husika wao wamejua kwamba ni agent, watupe taarifa. Na kiutaratibu itategemea hiyo kazi yake anaifanya vipi. Kama anaenda kinyume cha sheria, basi tutadili naye kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano tu juzi hapa tulitaka kupata taarifa kwamba kuna agent kutoka maeneo fulani anawachukua watoto kutoka huko wilaya za nje nje ya Mwanza, anawaleta Mwanza, anakaa nao hapa afu anawapeleka maeneo mengine. Lakini kwa ushirikiano na polisi na watu wa ustawi wa jamii tumeweza kufuatilia na kujua mhusika ni nani, na sasa hivi kesi imeshafunguliwa inaendelea. Kwa hiyo inakuwa ni kwa mantikio, lakini kumpata yule ambaye hajaingia kwenye ajira kabisa ndio umpe elimu kwanza, kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Wengi utakuja kumjua kwamba huyu ni mfanyakazi wa nyumbani akiwa ameshaingia kwenye ajira. Kwanza kwa sababu wale ambao hawajaingia mara nyingi unakuta wanafichwa sana. Yule agent hawezi akaja akasema kabisa mimi huaga naweka sehemu fulani. Tofauti na hapo labda iwe ni kabisa ni taasisi ambayo imesajiliwa na inafanya kazi hizo kwa misingi ya kisheria. Lakini kinyume na hapo inakuwa ni ngumu kupata ile taarifa moja kwa moja, na tukiipata kabla mtu hajaingia kwenye ajira, basi yule anayefanya hivyo tayari anafanya kinyume cha sheria. Kwa hiyo kitakachokifanyika hapo ni kufuata sheria. Na baada ya hapo sasa wale watoto mara nyingi huwa tunawarudisha. Ili kama mtu anahitaji mfanyakazi, aende mwenyewe kijijini akaongee na mzazi, afu mzazi amkabidhi mtoto aje naye, lakini sio kupitia kwa maagent. Hii inakuwa ina changamoto kubwa sana kwa sababu mara nyingi anayepitia kwa agent unakuta mimi nina mfanyakazi, tuchukulie nimempata kwa agent. Sina mawasiliano hata ya mzazi wake. Sijui hata anatokea, yaani kuna wafanyakazi mwingine unakutana naye ukimuuliza hata unatokea kijiji gani hajui. Namba ya baba yake hana. Yeye mwenyewe aliletwa na agent. Agent kamtelekeza, alafu hana hata namba ya agent. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kujua kwamba yule mtoto alikuwa ametokea wapi. Kwa hiyo kwa kweli tuna discourage sana yaani kutumia maagent kuleta wafanyakazi mijini huku. Ni bora mtu akihitaji aende mwenyewe kijijini, ajue ameenda kuongea na mzazi na kweli amekubaliana na yule mtoto kweli amekidhi vigezo vya kisheria.
Kwa hiyo kifupi, agent hayuko sawa kisheria, yani kisheria haipo kazi hiyo.
Hapana, hairuhusiwi. Zipo taasisi ambazo kabisa zinahusika na kuwapa watu wafanyakazi wa nyumbani, zimesajiliwa kisheria na wanafanya kazi zao kwa misingi ya kisheria. Lakini sio mimi nitoke tu niende kijijini nikawakusanye, maana mara nyingi huwa kuna uongo uongo. Alafu unakuta kuna fungu ambalo analipata kutoka kwa mwajiri, kitu ambacho sio sawa. Unashangaa mtoto anafanya kazi mwezi wa kwanza anaambiwa silipi, hatuwezi kukulipa kwa sababu tulimpa yule aliyekuleta. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiutaratibu hakipo hivyo.
Shukrani sana jamani. Uagenti hautakiwi, sawa? Kama kuna agent hapa afanyeje? Swali. Karibu.
Kwa jina naitwa Ramadhani Mshumbusi. Na ningependa kuuliza swali kwa mwanasheria hapa hapo, lakini kwanza kuna maelezo kidogo kabla ya swali. Kwenye swala la mshahara umesema kimo ni 40,000 hadi mpaka 80 mpaka laki. Lakini kwa wale wanaoajiliwa wanaokwenda kupata kazi wanakwenda kwa makubaliano kwa yule waliokwenda kufanyia kazi. Ni makubaliano. Sasa nataka niulize swali hapo. Mmewaelimisha vipi wale ambao wanatakiwa waajiri, wale wanatakiwa kuwafanyia kazi, mmewaandalia vipi utaratibu wa mikataba na kuwapa elimu kwamba wawe na mikataba ya kufanya kazi, au ndio wanaelewana hivyo hivyo bila mkataba, lakini nyie mnakuwa mnapata taarifa za kwamba wanalipwa kimo cha 40,000?
Shukrani sana mtazamaji, na ni muda wa break, tupate break kidogo, alafu tutarudi, tutaendelea na maswali mawili ya mwisho then na majibu kutoka kwa dada Jacqueline.
Kwa habari moto moto, matangazo mbalimbali, vituko moto moto.
Tumerejea tena mtazamaji kutoka break fupi, tulikuwa tukiendelea na maswali na kuna kaka ameuliza swali hapo kuhusiana na mishahara, atatupa majibu dada Jacqueline. Twende kwa swali lingine, karibu.
Nashukuru. Mimi naitwa Muhsin Ibrahim Hussein. Mimi nataka kuuliza kiwango gani cha kumfano mtoto wa kike au mtoto wa kiume. Mfano mimi labda naweza kawa kama anakuja mtu kuniomba mtoto wangu akamfanyie kazi, si ndio? Katika kufanya kazi yeye anamchukua labda anampeleka Arabuni, sawa? Sasa sijajua utaratibu wa kisheria, nikipata mtu kama wa namna hiyo, mimi natakiwa nianzie wapi na nijue utaratibu wa mwanangu anaishije kule, unaona, na nikiwa niko mbali. Swali langu ndio hilo,
Mtoto anachukuliwa anaenda kufanya kazi nje ya nchi.
nje ya nchi
Kuna swali lingine?
na kiwango gani?
Kwa jina anaitwa Leonard Mayunga, ni mkazi wa hapa Igoma. Swali langu ni kwa mwanasheria, haki sawa kwa wote, kwa sababu wafanyakazi wengi wanatoka vijijini, wafanyakazi wa majumbani. Je, shirika lenu hili la Haki Sawa kwa Wote mnachukua jukumu gani la kwenda vijijini kuwaelimisha watu wa vijijini ambako ndiko wafanyakazi wengi wa majumbani wanakotoka, ili waweze kujua haki zao za msingi na taratibu zingine zote za kisheria pindi wanapochukuliwa kwa ajili ya kufanya kazi majumbani? Pili, kiwango cha mishahara cha serikali ni shilingi 350,000 kwa mwezi. Je, kwa nini mwanasheria, Haki Sawa kwa Wote mnaweka kiwango kidogo sana cha mishahara kwa hawa watumishi wa ndani? Je, kitakizi kuendesha maisha yao na familia zao? Asante.
Haya, naona kuna maswali mengine yalikuwa hajaeleweka kama hapo kwenye kiwango cha mshahara na nini. Karibu.
Asante, naomba nianze na swali la mwisho. Ameuliza maswali mawili. Kwanza kabisa ameuliza vipi tunafanya nini kuhusiana na swala zima la kutoa elimu kule vijijini ambako ndiko wanakotokea hawa watoto wanaokuja kufanya kazi maeneo ya mijini. Huwa tuna taratibu za kufanya mafunzo na mikutano ya kijamii kule katika maeneo ambayo watoto wanatokea. Na kwa mwaka jana tulikuwa tumeanza na wilaya ya Ngara. Na tulianza na wilaya ya Ngara kwa sababu ni eneo ambalo tumekuwa tukipata kesi nyingi sana za watoto ambao wanatokea Ngara. Kwa hiyo taratibu hizo tunazifanya, huwa tunaenda kule kutoa elimu aidha kwa kuwafundisha viongozi wa serikali za mitaa na wazazi, au kufanya ile midahalo ya kijamii ambapo watu wengi wanakuwa wamekusanyika, basi tunakuwa tunatoa elimu kwa mantikio. Kwa hiyo maeneo ya vijijini kweli hatujafikia yote, lakini taratibu hivyo tumeshaanza na wilaya ya Ngara. Basi kwa mwaka huu tutakuwa tuna programu ambazo zitaenda sasa kwenye wilaya za hapa Mwanza, lakini ambazo ni za vijijini kama Ukerewe, Sengerema, Kwimba na kwingineko. Kwa hiyo hilo tunalo. Lakini pia swala la pili umeuliza kuhusiana na swala la viwango vya mshahara. Kwanza nikusahihishe, hivyo viwango hatujaviweka sisi. Hivyo viwango viko kwa mujibu wa sheria. Sekta ya wafanyakazi wa nyumbani ni sekta ambayo inachukuliwa kwamba sio sekta rasmi bado. Na kwa hiyo ule waraka wa mishahara ulipotolewa na serikali yenyewe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio ukawa umeweka vile viwango ambavyo nimevisema. Sio viwango ambavyo tumeviweka sisi kama Wote Sawa, na wala Wote Sawa hatuna mamlaka ya kupanga kiwango cha chini cha mishahara kwa wafanyakazi. Na mantiki kwa mfano ya kuweka 40,000 ni kwamba unapolipa 40,000 maana yake ni kwamba anapata huduma zote za msingi pale pale kwako. Atakula, akiugua ataenda hospitali na vitu vingine vyote. Lakini kumekuwa kuna tendency ya hawa waajiri, ikija sasa swala la kwamba anadaiwa mshahara, anaanza kuambia nilimnunulia lotion, sijui nilimnunulia nini, lakini kimsingi analipwa 40,000 lakini anapaswa anapata huduma zote za msingi akiwa hapo hapo. Lakini kima cha, na pia 40 haimaanishi kwamba ndo alipo 40. Ndio maana tukasema ni kima cha chini. Ina maana ana uwezo wa kulipwa 50, 60, 70 kulingana na kazi anazofanya, lakini siwe chini ya shilingi 40,000. Hata yule wa 80,000 ambaye anakuja na kuondoka pia hapaswi kulipwa kwamba 80 kwa sababu sheria imesema 80, lakini imesema kwamba isiwe chini ya shilingi 80,000. Na hivyo hivyo kama ambavyo nimesema kwa viwango vingine. Nafikiri hapo tutakuwa tumeenda sawa, tumeeleweka. Kwa hiyo jamani, hatujapanga wote sawa. Waraka wa mishahara wa mwaka 2013 umetungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio sisi wote sawa. Maswali mengine siwezi kuyakumbuka.
Kuna mtu aliuliza ana mtoto wake labda anaenda kufanya kazi nje ya nchi.
Sawa. Kuhusiana na viwango vya mishahara vya nje ya nchi, mimi siwezi kuwa na majibu ya moja kwa moja kwa sababu kila nchi inakuwa na utaratibu wake. Lakini kwa sasa hivi tuna discourage sana watoto kuchukuliwa kupelekwa Uarabuni, kwa sababu wengi wakipelekwa, wakifika kule wanakuja kujikuta kwamba wanakuwa ni wahanga wa usafirishaji haramu. Mtu anaweza kwambia anaenda kumpeleka akafanye kazi za nyumbani, lakini akifika kule wengi sana wanatumikishwa kwenye mazingira mbalimbali, wengine wanalazimishwa kuingia kwenye kujiuza, wengine wanatumikishwa kingono na mambo mengine mengi kama hayo. Kwa hiyo kama ni kweli ni ajira ambayo ni rasmi, basi taratibu zitafuatwa, mtaenda uhamiaji na wenyewe watawaeleza taratibu zao na kila kitu. Lakini kimsingi viwango vya mishahara vya nchi na nchi vinategemea. Hivyo ndivyo visema ni vya hapa Tanzania, vimewekwa kwa ajili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na si nje ya hapo. Kwa hiyo kama mtoto ataenda nje ya nchi, na maana sasa lazima pia kule anakoenda ujue kwamba kule wao utaratibu wao ukoje alipo kulingana na viwango ambavyo vinawekwa kwa nchi husika ambayo anaenda. Nafikiri hapo pia tutakuwa tuko sawa. Lakini kuna mtu ameuliza kuhusiana na swala zima la mikataba kwamba tunawasaidiaje. Huwa tuna shughuli hiyo ya kuwasainisha mikataba wafanyakazi wa nyumbani ambao tayari wameshaingia kwenye ajira. Lakini inakuwa ni ngumu sana kumpata, kama nilivyosema, kujua kwamba huyu ndo anakuja kuingia kwenye ajira, nimsainishe mkataba, inakuwa ni ngumu. Lakini tunajaribu kuweka mazingira na viongozi wa serikali za mitaa kwamba waweke taratibu kwenye mitaa yao, ziwepo sheria ndogo ambazo zinajaribu kusimamia namna ambavyo watu wanaingia na kutoka katika mtaa husika au katika kijiji husika. Itasaidia kwamba mimi leo nikipata mfanyakazi, kabla sijaenda kukaa naye kwangu nitatoa taarifa kwa mwenyekiti kwamba kuna mfanyakazi ameingia mpya. Na tunachokifanya tunajitahidi sana wale wenye viti tuna mawasiliano nao karibu, ina maana kila mfanyakazi ataingia tutafanya utaratibu apate mkataba. Lakini ile moja kwa moja kumjua mtu kabla hajaingia bado tunategemea sana kupata taarifa kutoka kwa wadau wetu, na ndio maana tumekuwa tukipita katika maeneo mbalimbali kutoa elimu, lakini pia kuhimiza ziwepo sheria ndogo ambazo zitaweka utaratibu kwamba kila familia mtoto akitoka, mtoto akiingia, ijulikane aliyetoka ameenda wapi na aliyeingia amekuja kufanya nini na atakaa kwa muda gani. Kwa hiyo kwa utaratibu angalau inatusaidia kupitia hawa wenye viti kwenye maeneo ambayo tumeshafanya kazi, tumeweza kuwapelekea kopi za mikataba tunazo. Mtu yeyote akihitaji anawasiliana na sisi, tunakupa mkataba wako, tunahakikisha kwamba umesaini, sisi tunabaki na kopi, lakini pia na yule mhusika anakuwa na kopi yake. Asante.
Maswali, swali lingine, maswali matatu. Dada yake. Karibu.
Asante mtangazaji. Nataka nimuulize swali mwanasheria wa haki za watoto wanayofanya kazi za ndani. Mwanasheria, kampuni nini, shirika lako linadili na watoto wa kike maarufu kama house girl? Je, watoto wa kiume wenyewe hawamo house boy?
Swali zuri, swali lingine. Karibu mama.
Ingia hapo kidogo tukuone. Jitambulishe majina yako, ongeza sauti.
Mimi naitwa Pamela Boniface. Mimi swala langu ni hivi. Swali langu ni hivi. Unaweza kukuta mama amekuja kuomba mtoto kule kijijini, anakuja na mtoto, eti aende amfanyie kazi. Lakini unakuta analipa mwezi mmoja tu. Miezi mingine anadhumbuni huyu mtoto hata karibu miezi 7 halipi, anasema hajapokea mshahara. Kwa hiyo tunaweza kutumia njia gani ili amlipe huyu mtoto?
Swali la mwisho. Karibu.
Nilihitaji kujua tu kwamba ndugu mwanasheria, shirika lako hili lina watoto wangapi ambao wanatoka kwenye mazingira hatarishi, yaani wale watoto wa mitaani ambao hawana wazazi, linao wangapi? Na wale wanaotoka kwa walezi au wazazi wao wako wangapi?
Wanaofanya wametoka mtaani akaenda kufanya kazi nyumbani au anakaa pale akaenda kufanya kazi za ndani.
Yaani ametoka mitaani, yaani hana mzazi, sawa, ni yatima na ametoka mitaani akaenda kufanya kazi, na wengine wanatoka kwa walezi au wazazi wao.
Sawa.
Sawa, maswali yameulizwa matatu, tupate break fupi, tukirejea tutapata majibu kutoka kwa dada Jacqueline. Tulieni jamani. Tumerejea tena mtazamaji baada ya break fupi, tunaendelea. Maswali yameulizwa matatu kama nilivyokuambia, tupate majibu sasa kutoka kwa dada Jacqueline. Dada Jacqueline, karibu.
Kila saa nitakuwa napokea maiki. Naomba nianze na swali la pili. Sawa, ameuliza kwamba tuna watoto wangapi ambao hawana wazazi, si ndio hivyo? Kwanza naomba nisahihishe jamani, shirika la Wote Sawa sio la kwangu. Maana naona wengi wakuuza wanauza shirika lako, sio la kwangu. Sawa, ni shirika, ni taasisi sio ya kiserikali, lakini anayehusika pale mkurugenzi wetu ni Mtanzania tu wa hapa hapa Mwanza. Kwa habari ya idadi naweza nikawa tu na takwimu za jumla. Kwa hapa sasa hivi siwezi kukumbuka kwa haraka haraka kwamba wangapi hawana wazazi, lakini kesi za watoto ambao hawana wazazi kabisa ni chache sana ukilinganisha na za wale ambao wana wazazi. Na kwa mantikio basi, tangia tumeanza kufanya kazi rasmi mwaka 2012 tumeshaweza kuwasaidia zaidi ya watoto 565 ambao aidha walikuwa wameingia kwenye ajira wakatolewa wakarudishwa shuleni, au walikuwa labda wako kwenye ajira wamepata mafunzo. Kwa hiyo tumeweza kutoa huduma kwa maana hiyo. Lakini pia huwa tuna kituo ambacho watoto wanakaa kwa muda kipindi ambacho tunashughulikia kesi zao, haswa kwa watoto ambao wanakuwa wamekutana na ishu za jinai au wamekutana na mazingira ambayo yeye na mwajiri wake hakuna maelewano. Kwa hiyo kupitia kituo kile ndio tumekuwa tukiwapokea watu na watoto tunakaa nao pale wakati tunashughulikia kesi zao na baadaye tunawaunganisha na familia zao. Kwa hiyo kwa ujumla wake tangia tumeanza mwaka 2012 zaidi ya kesi 565 zimeshatatuliwa kwa njia mbalimbali, kwa maana ya kwamba kuna ambao walikuwa wameshaingia kwenye ajira wakiwa na umri chini ya miaka 14 wakatolewa wakarudishwa shuleni. Kuna ambao walikuwa aidha wamekaa kwa mwajiri wakakutana na adha mbalimbali au na aina mbalimbali za ukatili tukawasaidia, na kuna ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye mazingira mazuri lakini walibahatika kupata elimu ambao huwa tunaitoa kwa wafanyakazi wa nyumbani na baadaye wakaendelea kuishi maisha mazuri baada ya hapo. Kwa hiyo naomba niseme kwa mantikio. Lakini pia kuna swali la kaka ameuliza kwamba sisi tunahusika kutetea mahouse girl lakini sio kweli. Nimesema Wote Sawa ni shirika la kutetea haki za watoto wafanyakazi wa nyumbani. Haijalishi kwamba ni mtoto wa kiume au ni mtoto wa kike, ili mradi tu awe anafanya kazi za nyumbani. Sisi tukipata taarifa zake kwamba ana tatizo tunamsaidia bila kujali jinsia yake. Ingawa tuna changamoto kwamba yani watoto wengi ambao tunawasaidia wanakuwa ni wa kike zaidi, kwa sababu watoto wa kiume kwenye hizi kazi za nyumbani ni wachache ukilinganisha na watoto wa kike. Kwa hiyo unaweza kukuta hata sisi tangia tumeanzisha shirika, idadi ya watoto wa kiume ambao tumewasaidia inaweza ikawa haifiki robo ya idadi nzima ya watoto wote ambao tumewasaidia. Kwa mfano, kwa kipindi cha mwaka 2014 mpaka 2016 tulikuwa tuna mradi wa kuhusiana na masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu. Na kupitia mradi huu tuliweza kusaidia watoto 31, lakini kati ya wale 31 wa kiume ni watatu tu. Kwa hiyo unaweza ukaona ukalinganisha, ni kwamba tukipata taarifa tunaifanyia kazi kama, yani bila kujali kwamba ni mtoto wa kiume au ni wa kike. Lakini kwa niseme ni bahati mbaya ni nzuri ni kwamba taarifa nyingi zinazotufikia ni za watoto wa kike zaidi, kutokana na hali halisi kwamba wafanyakazi wa nyumbani wengi ni wa kike kuliko wa kiume.
Swali la mama nadhani alichelewa, msaidie.
Mama ameulizaje tena?
Mama ameuliza kuna unakuta mtoto amefuatwa nyumbani
Swali la mama, samahani mama, nilikuwa nimesahau. Hiyo ndio changamoto kubwa sana kuliko changamoto zote ambazo wanakutana nazo wafanyakazi wa nyumbani. Kwa hiyo sisi ndio maana tunasema tunajaribu kuweka misingi kwamba kwa kuna uhusiano wa karibu sana kati ya viongozi wa serikali za mitaa, kati ya jamii na Wote Sawa, ili tusaidie kupata taarifa kama hizo. Na tunapozipata sisi moja kwa moja lazima tutadili na yule mwajiri mpaka tuhakikishe kwamba analipa mshahara wote uliobaki. Kwa hiyo sisi namna ya kusaidia ni kwamba tukipata taarifa tutafuatilia hilo swala na kuhakikisha kwamba yule mtoto anapata haki yake. Wapo ambao wanakaa mtu hata miaka miwili hajalipwa mshahara. Kwa hiyo tunafuatilia kuhakikisha kwamba analipwa. Lakini kama ulivyouliza mwanzoni, ni kujitahidi kuhakikisha kwamba mtoto wako anapoenda kufanya kazi sehemu fulani, hakikisha una mawasiliano na huyo mwajiri. Lakini pia tunasisitiza sana kuhusu swala la mikataba. Mkataba ukiwepo, maana yake ni kwamba hata akienda kinyume yule mwajiri inakuwa ni rahisi kumbana. Kwa hiyo tunahimiza sana watu kuwa na mikataba hiyo ya ajira.
mama, ofisi zao ziko wapi ofisi?
Ofisi zetu zinapatikana Capri Point, Mwanza.
Sawa. Basi namba ya simu nitaitaja, hapa tunavyomaliza, nisikutaja ili usiondoke. Kwa hiyo kama mlivyoweza kusikia, Wote sawa wapo wanatetea watoto. Kwa hiyo kama kuna issue yoyote ambayo inatokea mtaani kwenu, unaona mtoto ananyanyasika, wewe kama mtu mzima ni wajibu wako kuweza kumsaidia. Umeshapata elimu kwamba kuna shirika ambalo linawatetea watoto. Unasubiri nini sasa kumsaidia mtoto yule? Kwa sababu wajibu wa kumlinda mtoto kama alivyosema mwanasheria ni wa jamii nzima. Na sisi watoto tunaishi nao mitaani, watoto tunaishi nao majumbani kwetu, tunaishi nao, yuko kwa jirani yako, unamuona jinsi anavyo fanya kazi zake, anavyonyanyaswa na kila kitu. Kwa hiyo ni haki yake, na wewe ni wajibu wako pia kufanya nini? Kumsaidia kwa kwenda kutoa taarifa, kutoa tu taarifa wote sawa, ili mtoto yule aweze kufanya nini? Kusaidiwa. Kama kuna mtu ambaye ana swali la nyongeza au mchango wowote, wa baba mmepewa tuhuma hapa, kuna wafanyakazi ambao wamesema wanakutana na changamoto za labda huyo baba mwenye nyumba anamtaka kimapenzi, na hii nayo ni changamoto kubwa. Mwenye maoni yoyote, kunakaribia kumaliza, dakika zimebaki chache. Karibu.
Asante ndugu mtangazaji. Maoni yangu ni kwamba shirika la Haki Sawa kwa Wote ninafikiri wangetanua wigo. Hilo shirika nafikiri ni taasisi ya mtu binafsi ambayo inalipwa na serikali au hailipwi na serikali au ina wafadhili. Ninafikiri ushauri wangu kwa mmiliki wa taasisi angeongeza wigo, akatonoa wigo. Kwa mfano, Igoma ni mji unaokuwa kwa kasi zaidi katika wilaya ya Nyamagana. Nafikiri una wakazi zaidi ya 450,000 mpaka 500,000 tunapochukua kata ya Igoma na kata ya Kishiri. Kwa hiyo ni vizuri kingewekwa kituo Igoma cha Haki Sawa kwa Wote ili watu waweze kuelimishwa na hiki kituo cha Igoma kiweze kusambaa maeneo mengine ya jirani. Kwa mfano, watu ni wachache wanaotumia TV. Vijijini watu wengi watumii TV. Hata hapa mjini watu wengi watumii TV. Kwa mfano, Haki Sawa kwa Wote tunawapataje? Labda tulipokuwa tukiongea na watangazaji wakasema kwamba tunawapata kupitia Barmedas TV, lakini kwenye kingamuzi cha Continental na kingamuzi cha Star Times. Je, ni wangapi waliona vingamuzi? Na ni muda gani ambavyo vipindi hivyo vinarushwa? Vipindi vinarushwa watu wako makazini, wako wapi? Kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kuvisikiliza wala kuelewa. Lakini kama taasisi itakuwa yetu ya Igoma hapa na itafanya hata mikutano kila mtaa, walau kwa Jumamosi jioni kwa kila mtaa, itakuwa ni rahisi zaidi kwa elimu hii kufika. Asante.
Ametoa maoni yake, asante. Karibu.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Elias Magashi. Naona tumependelea sana kuongelea watoto wa majo huku. Sawa. Mimi kwa jina naitwa Elias Magashi. Naona tumependelea sana kuongelea watoto wafanyakazi wa ndani. Na kuna baadhi ya matajiri wanafuata vijana vijijini kwa ajili ya kuja kulisha mifugo yao kama vile kuku, ng'ombe, nguruwe. Lakini inapofika kipindi hawa watoto wanawekewa tu vigezo ndani ya miaka hata miwili, miezi 6, mtoto amefanya kazi hata malipo hayapati, anafukuzwa tu kazi bila sababu za msingi. Ni nini mwanasheria, mtu kama huyu anavyonyanyaswa kama hivyo, ni nini mnamsaidiaje? Mnamsaidia vipi huyu mtoto kama huyu? Za kulisha mifugo kama vile ng'ombe, kuku na nguruwe.
Karibu, nadhani majibu ni yale yale kwamba mtoto anafanya kazi ya kulisha mifugo lakini halipwi haki zake.
Anafanya kazi ndani ya miezi 6 lakini haki zake anawekewa tu visingizio.
Hajalipwa. Msaidie maana nadhani maswali ni yale yale.
Nafikiri hilo swala halina tofauti na swala ambalo aliuliza mama. As long as kazi anayoifanya ni kazi ya nyumbani, iwe ni kulisha mifugo, sijui kupalilia bustani, ni kazi ya nyumbani. Kama hajalipwa mshahara, basi taarifa zikitufikia sisi tutafuatilia. Lakini naomba hatua ya kwanza, mtu ukiona kitu kama hicho nenda kwa mwenyekiti. Wenye vitu wanafahamu kesi gani waipeleke wapi. Watatupigia simu kama unashindwa kutupata sisi moja kwa moja.
Mjibu na aliyetoa maoni yake kwamba kituo kiwe Igoma na nini.
Sawa, asante kwa swala la kupanua shughuli zetu. Ni wazo zuri sana na tunatamani ifike mahali basi kila mahali tuwe tuna ofisi.
Kwa hiyo nafikiri tutafikisha kwa mkubwa wetu, lakini tuseme tu kwamba kwa sababu tunategemea ufadhili wa kutoka nje na ndani ya nchi, basi pia hata upanuzi unategemea namna ambavyo pia tutapata ufadhili. Lakini ni kutoa wasiwasi kwamba hata kama tuko Capri Point, hata kama tungekuwa tuko Buhongwa, sisi tunaweza kufika eneo lolote ndani ya mkoa wa Mwanza, na ndio maana tunafika hata nje ya Mwanza kwenda kutoa elimu. Kwa hiyo kwa sasa hivi ni jambo ambalo linaweza likawa ni mchakato mrefu kwamba tu tuna ofisi kila maeneo mbalimbali, lakini ofisi kubwa ambazo tunazo kwenye kata ni kwenye ofisi za kata, ndio maana tunatambulika na tunafika kila mahali kujitambulisha. Kwa hiyo kupitia pale inakuwa ni rahisi sana taarifa kutufikia. Asante.
Shukrani sana dada Jacqueline. Naomba kabla hujakaa neno lako la mwisho, toa neno lako la mwisho, waambie wanajamii lakini pia watoto neno la mwisho kwa sababu tunakaribia kumaliza.
Basi mimi kwa kumalizia naomba tu niseme tena kwamba swala la mtoto ni jukumu la kila mmoja. Yapo mashirika mengi sana yanatetea watoto, yanatetea wanawake na kadhalika, lakini hebu kila mmoja aondoke akijua kwamba akiona mtoto anaumia, hata kama sio wa kwake, hata kama sio mfanyakazi wa nyumbani, yule mtoto ni jukumu la kwako. Na kwa pamoja basi tuhakikishe kwamba tunafanya kazi kwa ukaribu na viongozi wetu, tuwape taarifa zote za mambo ambayo yanaendelea kwenye jamii zetu, ili tuweze kufika mahali husika, na mwisho wa siku tuwe tuna jamii nzuri ya kesho. Kwa sababu hawa watoto leo na kesho sisi wote watu wazima hapa hatutokuwepo, lakini tutawacha watoto ambao kwa kipindi hicho watakuwa ni watu wazima na watahitaji kuendeleza ili gurudumu. Kwa hiyo tunaomba basi kila mmoja aone kwamba swala la mtoto mfanyakazi wa nyumbani ni jukumu lake, swala la mtoto yoyote katika eneo lake basi ni jukumu lake, na panapokuwa na shida tutoe taarifa kwa viongozi, au basi mnaweza mkutupigia simu kwa namba ambazo atazitaja dada Rehema.
Shukrani sana. Dakika sekunde 30.
Ushauri wangu tu ni kwamba kwa hawa vijana wanaofanya kazi kama ulivyoambiwa za kulisha mifugo, naomba mjaribu kuwapa semina wale vijana na muweze kuwatambua, kwa sababu kuna wengi kwanza hawajui hata haki zao. Mfanye huo mchakato kulikoni nyinyi kudili tu na watoto wa kike.
Amesema wanadili nao wote. Sema kesi nyingi zinazokuja ni za watoto wa kike, kwa hiyo watawafikia.
Hata kwenye mafunzo wanakuwepo wote, wa kike na wa kiume.
Hata kwenye mafunzo wanakuwepo wote. Jamani, muda wangu mimi nitupa mkono. Mwenyekiti, neno lako la mwisho.
Kwanza nimshukuru sana mtoa mada kwamba aendelee na utaratibu huu wa mara kwa mara, isipokuwa kama walivyoshauri ni vizuri wakasambaa vijijini ili hawa wanaotolewa vijijini kuletwa huku na wazazi wao waweze kujua haki zao, kwa sababu watoto wanateseka kweli kweli. Hata hivyo ni kwa sababu ni wachache tu, lakini wangelikuwepo wengine wanapata mateso makubwa na wengine wananyanyasika mpaka kukosa chakula, lakini analazimishwa afanye kazi, ikiwa ni pamoja kumuosha mtoto na hata mtoto akilia alikuwa anamuosha, anaambiwa amempiga au amemminya. Kwa hiyo mimi naomba tu ni kwamba semina hii isambae ili waweze kupata haki zao. Nawashukuru sana na muendelee na utaratibu huu, utawasaidia watu wengine kupata haki.
Shukrani sana mtazamaji wa Barmedas TV. Basi mimi nakuwa sina la ziada sana, nikwambie tu siku ya leo tulikuwa tunajadili swala zima la sheria zinazowalinda watoto wanaofanya kazi nyumbani, na tulikuwa tunalijadili hili na mwanasheria kutoka shirika la Wote Sawa linalotetea haki za watoto wanaofanya kazi za nyumbani, anaitwa Jacqueline Ngalo. Natumaini umejifunza mengi mdau pamoja na mtazamaji mwenyewe kuhusiana na sheria hizi. Umeweza kujua ni wapi utaenda ukiona mtoto, au kama wewe ni mtoto unafanya kazi za nyumbani na umepata manyanyaso kama hayo, unaweza ukaenda wapi? Ofisi zao ziko Capri Point, lakini kuna namba hapa ya simu ambayo unaweza ukapiga bure kabisa, bure, hauwezi kulipia chochote, hata kama simu haina vocha, wewe piga hii namba ili uweze kupata usaidizi. Unaweza kuwa ni mtoto mwenyewe au mtu ambaye unaona kuna mtoto anapata manyanyaso kama hayo, unaweza ukapiga hizi namba 08 00 71 00 66. Nazirudia 08 00 71 00 66. Hizi ni namba ambazo unaweza ukapiga ukawapata Wote Sawa, ukatoa taarifa ili tuweze kuwasaidia watoto, kwa sababu mtoto ndio taifa la kesho. Mimi naitwa Rehema Evans, mpaka wiki ijayo, kwa heri, endelea kutazama Barmedas TV.